Ni kutoka kwenye moja ya kituo cha kupigia kura ambapo wanachagua au unamchagua yule ambao unatamani kumshuhudia kwenye msimu wa Tigo Fiesta kwa hapa Dar, lakini pia unachagua location unataka iwe wapi na mbishi nyinginezo. Mimi naitwa Mr. Dambo Dambo Video Vidoc.
Bwana fresh kabisa brother.
Uko vizuri?
Fresh kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Ali.
Ali, unaishi sehemu gani hapa Manzese?
Bwana naishi Manzese hapo darajani tu.
Darajani.
Ya, ni mkazi wa hapa hapa kabisa.
Umepiga kura?
Amepiga kura brother kama kawaida yani.
Kweli?
Kama kawa brother. Na ashaje kupiga kura kwa mfano sakati Tigo Fiesta ndio tumesubiria kwa hamu na ndio imetufikia kama hivi. So tumewakilisha wasanii wetu ambao tumeweza kuwapigia kura. Of course nimechagua wasanii watano. Kuna Mario, kuna Fid Q, kuna Dogo Janja, kuna Maua Sama. Of course yeah, kama watano tu hao.
Umetisha mzee. Bwana, inakuwaje?
Yeah, fresh kama.
Wewe unaitwa nani?
Sasa naitwa Mr. Rajab.
Kwa hapa Manzese unaishi sehemu gani?
I say mimi siishi Manzese, ila nilikuwa napita hapa kitaa nini, sasa nikavutiwa na jukumu la hapa nini, masuala ya kupiga kura nini. Mimi natokea maeneo ya Magomeni pale.
Ushapiga kura?
Nimeshapiga kura kama unavyoniona nini hapa.
Umemchagua nani?
Na nimemchagua msanii wangu African Princess Nandi, nikamchagua Chege Chigunda, na kuna Temba na wasanii wengineo kama wawili hivyo, jumla watano nikawachagua pale. Yeah.
Utakuta mkitani kuna mwana yeye hajasanukia mchezo, unamwambiaje?
Da, ese basi mwambie anakosa uondo kwa sababu mambo sasa hivi kitu kimeingia ndani ya jiji letu ile hapa na tuna enjoy. Maskani wote.
Wanajisogeze, wanajisogeze, yani hapa wanasogeze Fiesta kama
Umeona? Yani
Oh,
kama kawa kama
wajisogeze nini?
ajisogeze, ajisogeze, Tigo Fiesta
dawa yani
Jisogeze
sio poa.
tunachanua
mwanangu, yani Tigo Fiesta sio poa
Tigo Fiesta sio
Yani kawa yani kama kawa ile
Dar es Salaam.
poa.
ile yani.
Love it baby.
2019 love baby. Yeah, mzee baba.
Tigo Fiesta ni moto kuotea mbali.
Ili moto kutea mbali.
Tigo Fiesta.
Waje walione Tigo Fiesta hii hapa mwanangu.
Na mwaka huu lazima watu waje, hii ni fiesta, unaelewa?
Lazima.
Na mwaka huu wasanii hawa njoo wapige kula, tuko hapa karibu katika kituo chako.
Hii baba Tigo Fiesta hiyo. Nasema hivi, baba kasema
Wewe kwenye watano
Na baba,
hii ni
umemchagua nani?
mimi nimemchagua Nay wa Mitego. Nataka vijamaa wa mzee wa Uno awepo katika kazi kama hii hapa. Wazee Wanyau Roso, si wazee wa kuvimba.
Kwanza kabisa Nandy. Afu nakuja Jux. Afu nakuja Young Killer, eh? Afu nakuja Vanessa. Oh, nakubali hawa watu wewe. Ah, sio poa wewe.
kwa hiyo waambie baba akasema Tigo Fiesta 2019 Levis baby Dar es Salaam ndio kiboko yao. Final ni hapa, wataisoma namba.
Mr. Blue, Mr. Blue, Mr. Blue, Mr. Blue mwanangu, Mr. Blue sio poa.
Location umechagua wapi?
Location katika uwanja. Location yangu nitapelekeza posta kwa sababu naona kama ni kidogo ipo karibu na maeneo yangu. Mimi naishi Kijitonyama. Kwa kama itakuwepo pale kwangu itakuwa ni vizuri zaidi kwa sababu watakuwa yaani hata kisafari kwangu imenipunguzia, imenipa nafuu fulani.
Tena kunakuja na nani Fiesta?
Fiesta kwa jana Fiesta mimi nakuja na nimpendaye kama shemeji yako, yani mke wangu mimi.
Utakuja na nani?
Nitakuja naye pale tutafanya yetu. Yani katika historia, sababu najua Fiesta ni mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri sana kama ni fursa fulani imenipata, kwa lazima nikaenjoy naye no mtaka mimi.
Okay, na wewe ni mara yako ngapi kuhudhuria Fiesta?
Bwana, hii ni mara kama ya tatu ya nne hivi.
Hizo zote ulienda na shemeji yetu au ulikuwa unaenda mwenyewe?
Mbili nienda na shemeji yako, lakini kidogo moja nilikuwa nimemtupa kidogo.
Kuna wengine wanaogopa kutoka na baby mama yake kwenda Fiesta kwa sababu ya gharama. Wewe una experience, hebu tuambie.
Mimi kidogo gharama kwangu huwa sijali sana kwa sababu najua vitu hivyo ni vitu vya kawaida. Alafu Fiesta kwa mara moja kwa mwaka haitanipa shida yani kutumia.
Aye.
Kwani kitu moja kutumia hata 100,000 200,000 kuna kitu gani kwa siku moja?
Asala lo.
Sasa lo, na pesa yenyewe kama shilingi 10 15 kitu cha kawaida kwa sababu mwisho wa siku unaenda kuangalia wasanii wengi kwa pesa ndogo ambayo hutaweza kuiangalia katika show ikiandaliwa.
Bana umetisha mzee baba. Bana mmetisha.
Konde nashukuru sana kaka.
Shukrani kiongozi.
Lakini vile vile kuna pendekezo la wasanii wangu ambao nikipenda niwataje, nimewachagua, yani hao usiwakose blaza.
Bana.
Sawa? Kwanza kuna Alikiba, sawa? Konde Boy, lakini kuna Koyo, kuna Jux, sawa? Na huyu dada yetu Maua Sama awepo katika hizo issue.
Okay. Hao ndio umewapigia kura.
Nilipendekeza, nimewapigia kula, nilishawapigia kula, kwa hiyo naomba mlifanyie kazi hilo swala.
Umetisha mzee.
Nashukuru sana kaka.